Mwanafunzi wa chuo kikuu cha KCA Sammy Maina aliyetoweka wakati wa maandamano mapema mwezi Juni amepatikana akiwa ameuawa. Sammy amekuwa akitafutwa mtandaoni kama mmoja wa waandamanaji waliopotea, familia yake ikithibitisha alipatikana eneo la Kasarani, japo kitendawili kimeendelea kugubika sababu ya kifo chake.
Sammy Cullin Maina amekuwa mojawapo ya majina tajika ambaye amesambaa sana mtandaoni sawia na picha zake tangu kuanza kwa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 mwanzoni mwa mwezi Juni alipotoweka kwa njia tetanishi. Kulingana na rafikie wa karibu, Sammy alitoweka mwanzoni mwa mwezi Juni alipokuwa amekwenda kumtembelea rafikie katika eneo la Ngara, ila mwisho wa siku hakufika nyumbani kwake katika eneo la Kahawa.
Tukawauliza marafiki zake wa KCA, classmates zake, wengine wakasema walimuona 25th siku ya maandamano, wengine wakasema walimuona siku nyingine Industrial Area Police Station. Sasa dadake akaenda pale hakumpata. Tukatengeneza posta tukasema rafiki yetu amepotea, tunamtafuta sana. Tukaeneza posta ile, tukajaribu kumtafuta, bado hatukumpata.
Tafuta tafuta zake zikaanza, ndugu jamaa na marafiki wakimsaka kila mahali ila asijulikane alipo, Wakenya wakiungana mitandaoni kumtafuta kutokana na kuwa alitoweka kipindi ambapo wengi wa Wakenya walitoweka katika machafuko hayo dhidi ya serikali.
That is when we could not trace our kin. We tried reaching out for him on his phone. He could not respond. We also tried to reach out for him through his friends. They were also not aware about him.
Mwezi mmoja baadaye, familia yake ikipokea habari siku ya Jumapili kuwa mwili sawia na wake ulikuwa katika makafani ya City.
Kwa amevunjika miguu sana, mwili mzima, hakuwa na shati, yani ilikuwa hali mbaya sana.
Ripoti kwenye chumba cha City ikionyesha mwili wa Cullin uliwasilishwa na polisi wa kituo cha Kasarani na kusajiliwa kama mtu asiyejulikana, ila msemaji wa polisi wa trafiki Mary Omari akisema mwili wa Cullin ulipatikana na polisi baada ya kugongwa na gari.
Along Thika Super Highway near Car Wash Footbridge area. Ilikuwa kitu saa 4 na dakika 10 ya usiku na ilihusisha gari ambalo halikusimama baada ya ajali.
It doesn't make sense for Cullin to leave Ngara heading to Kahawa West and then stop over at Kasarani as a pedestrian. These are the questions that do not make sense for us.
Ila familia yake ikiibua maswali mengi baada ya kushinda siku nzima katika kituo cha polisi cha Kasarani ambapo OCPD wa kituo hicho alisusia kuongea na wanahabari, familia ikisema inataka majibu upesi. Kupotea kwa Sammy Cullin Maina na pia kuwepo kwa changamoto nyingi kuweza kufahamu ni kipi kilichojiri, hususan kwamba alipotea kipindi cha maandamano, kunaendelea kuibua hisia kali, huku wengi wakitaka kufahamu ni kipi kilichojiri, hususan kwa watu waliopotea kipindi hicho cha maandamano. Hayo yakijiri huku vijana wa Kendu Bay katika kaunti ya Homa Bay wakiandaa hafla maalum ya ukumbusho wa kifo tata cha Denzel Omondi, mwanafunzi wa chuo cha JKUAT aliyefariki baada ya kupatikana majini kwenye timbo la Mashimoni Juja baada ya kutoweka kwa njia tetanishi katika kipindi cha maandamano ya kupinga serikali.
Even those who are spiritual, as you keep praying for the nation, you must come out in solidarity.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen.